Ibada ya kufariji watu ni katika ibada bora sana. Yule atakayetembea katika ardhi hii kwa lengo la kuwafariji ambao wameumia, basi Allah tabaraka wa taala atawadiriki watu hawa katika hatari iliyowazunguka. Wenzetu walivyokuwa wakiitumia ibada hii, hata katika hisia za mtu, atafuta nitasema neno gani litamjenga hisia yake, neno gani nikisema litamwangusha huyu, litamkatisha tamaa. Wema wanakataa, wanakubali wao waingie kwenye matatizo, wakose wao, lakini kuwafariji wengine. Watu wa Ansari walisifiwa vipi na Qur'an? Yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ana haja nacho yeye. Kuna bwana mmoja ambaye ana sisi huita kigugumizi, mtu ambaye ulimi wake kuzungumza ni mzito. Amekata tiketi ya treni saa 4 yuwasafiri. Alipofika pale treni haipo, saa 4 haijafika, lakini haipo. Kwa ile hamu ya safari akasema labda hii treni leo imeondoka mapema. Ubavuni kuna bwana mwingine amekaa, akamuuliza kwa tabu ile lugha yake, treni imepita. Huyu bwana kimya. Mara ya pili ya tatu watu wote wakamkaripia huyu, mbona bwana kiburi hicho bwana, wamnyamazia kwa kuwa kigugumizi ndo huwezi kumjibu, mwana wa mdharau sijui nini. Kila mmoja akambandika huyu kimya. Lakini sekunde fulani treni hiyo, yule bwana kaingia akaondoka. Kuondoka, kuna bwana akamjia, shekhe, hatujakuelewa, mbona umemdharau kiasi kile? Akamwambia mimi, kumbe na yeye ni tumeelewana, mimi, kumbe na yeye ni kigugumizi. Akaona lau ningemjibu yule angeona mimi nafanya nini, angekubali kwamba huyu naye kama mimi, angeona huyu anifanya nini, anifanyia dhihaka, ananidhalilisha. Ningemtia hasira, angesafiri na hasira. Nimekubali matusi yenu, lakini mwenzangu ameondoka na moyo wake umefanya nini? Jamani, huu ndio Uislamu. Tunapowekewa huu wema kuufanya kwa wanadamu, malengo ili nyoyo ziwe salama. Nyoyo zikiwa salama, watu watapendana. Jamii ikipendana, watasaidiana. Wakisaidiana, wote watafanya nini? Wataendelea. Lakini nyoyo zisipokuwa salama, hawataweza kusaidiana, na wakishindwa kusaidiana, vile vile ndivyo ambavyo hawataweza kusonga mbele, kwa sababu mfumo wa dini hii, almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dhuhu ba'dha. Hivi ndivyo tunavyofundishwa na dini yetu ya Kiislamu.